Wazazi, lakini wako pia ambao hawaelewi. Unajua tunasema kwenye kukua kwa maendeleo kuna changamoto nyingi sana. Wapo wanaweza kuzipokea na wengine hawezi kuzipokea. Mzazi sasa hivi akimuona mtoto wake anasema kitu ambacho aidha kilimuathiri wakati anakuwa na anakikumbuka, akirudi nyumbani ni shida. Kwa hiyo bado hiyo hali ipo. Kwa hiyo wapo wanaoelewa wazazi na wapo ambao hawaelewi. Lakini mimi binafsi ninawaasa wazazi kuwaacha, hasa kwa generation hii tuliokuwa nao, kuwaacha vijana hasa wa kiume waishi maisha yao, watoe mwongozo, lakini watoe mwongozo sahihi kutokana na ukuaji wa namna dunia inavyoenda kwa sasa. Zamani kuna vitu tulikuwa tunavificha, sasa hivi hatupaswi kuficha vitu, tunapaswa kuweka wazi na kila mtu akajua kwamba kuna jambo fulani na hili ni sahihi na hili sio sahihi. Sasa ni jukumu la mtoto mwenyewe kuchagua lipi sahihi niliache, lipi sahihi nilichukue. Sasa kwa wazazi wetu wengi hasa ambao age imeenda ni ngumu sana. Hata tunavyopeleka au wanaume wakipeleka matatizo yao bado wanaambiwa kwamba ili limalize kiume, ili limalize kiume. Sasa changamoto bado ipo na wanaoelewa ni wachache kwa kweli. Yeah.
Wakati wa mazungumzo yako pia ulizungumza swala la kwamba wapo ambao sasa hivi wanafunguka lakini wanafungukia mtandaoni, Instagram, Facebook, Twitter, huko wanapeleka huko matatizo yao.
Ndio. Yeah.
Ni sehemu gani sahihi za huyu mwanaume sasa